Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tulielezea katika sharti ya swala ni kujistiri, na tukaelezea umuhimu wa kujistiri na hatari ya mtu kutojistiri. Lakini katika swala ni lazima ujistiri na kitu ambacho kwamba chaitwa ni vazi. Qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi akatusahilishia mpaka na njia ya namna gani twaweza tukajistiri na ni kitu gani twatakiwa tustiri. Lakini mwisho akatuelezea akatuambia, walibasu taqwa dhalika khair, vazi la kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maana yake we mwanadamu usivae vazi hili la dhahir ukasahau vazi la ndani. Wengi twajistiri nje, lakini ndani ya nyoyo zetu ziko uchi. Kwa maana ziko uchi, yani matendo yetu yadhihirisha kwamba sisi bado hatujastirika kidini, dini haijatustiri, na yatakiwa wewe ustiriwe na hii ni dini, ni bora kuliko kustiriwa na nguo. Na ndio ukaona kuna msemo wasema kuna watu wana vichwa lakini vichwa vao havina faida kwa jamii ila kwa vinyozi. Maana yake ni kuwapelekea vinyozi tu wakate nywele. Hana fikra nzuri, hana mawazo mazuri, hana maneno mazuri, yaani kile kichwa chake hakuna faida ya kuwa na akili ndani. Kile kichwa anachofaidika nacho ni kinyozi peke yake, basi hakuna mwingine anaofaidika nacho. La, haitakiwi namna hiyo. Sasa usitosheke kustiri mwili wako, stiri akili yako isifanye mambo ambayo hayafai. Stiri matendo yako, usidhihirishe kufanya mambo ambayo kwamba hayafai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukajificha ukawa watu hawakuoni, lakini je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ni yule ambaye kwamba la ya'zubu anhu shay'un fil ardi wala fis samaa, hakifichamani kitu chochote kwake yeye ardhini wala mbinguni. Tupu au uchi ni sampuli nne, ni aina nne. Kuna kustiri uchi wakati ukiwa faragha, uko peke yako, ni lazima ustiri sawatani, tupu ya mbele na ya nyuma. Na hizi zimeitwa Kiarabu sawa kwa maana ya suu kashfuhuma, ni mbaya kuzidhihirisha. Sawa ni kitu kibaya. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituelezea kisa cha Nabii Allahi Adam na mametu Hawa, kwa kuwa walifanya waliokatazwa. Basi kitu cha kwanza kilodhihiri ni uchi zao. Hii ni dalili kwamba wewe unapofanya lolote ambalo kwamba umekatazwa na Mwenyezi Mungu, ujue unakaa uchi hata kama umevaa nguo za kijeshi. Chochote unachokifanya ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekukataza usikifanye, jua wakaa uchi. Tofauti kuwa tu wale Mwenyezi Mungu alijalia mpaka nguo zikaondoka mwilini, lakini mimi na wewe tuweza ukafanya jambo ambalo tumeharamishwa na Mwenyezi Mungu tukaona hatuko uchi, lakini hakikatul amri uko uchi. Sasa aina ya uchi ni nne, yani ni wewe utakuwa kwenye stage nne. Ukiwa peke yako mahala hakuna yoyote, ni lazima ustiri tupu zako mbili, usijikalie tu hivi hivi. Pili ni ndani ya swala. Unapokuwa ndani ya swala, Wewe kama mwanamume au unapokuwa nyumbani mbele ya maharimu zako. Maharimu jamanini, tufahamu sharia, usifahamu mila na desturi na kawaida. Mila na desturi na kawaida yakubalika ikiwa ile mila na kawaida na ada na desturi haipingamani na sharia. Ikipingamana na sharia haifai kusema ndio mila yetu, ndio kawaida yetu, ndio desturi yetu. La, ukiwa kwenye swala wewe mwanamume au ukiwa mbele ya maharimu. Maharimu ni kila mwanamke ambaye kwamba kisharia hufai kumuoa, sio hutaki. Haiangaliwi wataka na hutaki, yaangaliwa kisharia wafaa au hufai. Tufahamu vizuri. Kuna mwanamke wewe hutaki, kuna mwanamke ati wewe umemfanya ni kama mamangu. Asokuwa mamako si mamako, asokuwa khalati yako si khalati yako. Na katika sharia hakuna khalati mkubwa wala khalati mdogo, ni khalati alozaliwa na mamako, ima baba na mama au baba mmoja au mama mmoja au amenyonya na mamako. Mwanamke yoyote alozaliwa na mamako, ima baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja tu, au amenyonya na mamako, huyo ndo anaitwa khalati. Asokuwa hoyo hafa, hata ukamuita kisharia haingii katika hukumu ya khalati, ni kumuita tu khalati fulani, khalati fulani, khalati fulani. Kuna wanawake watu wote waita khalati, amezoeleka, lakini si khalati yako huyo, si maharimu yako. Kuna na amma, shangazi, ni kila mwanamke aliozaliwa na babako, ima baba mmoja au mama mmoja, au baba peke yake au mama peke yake, au amenyonya na babako, huyu yaitwa amma, huyu ni maharimu yako. Asokuwa yeye ni first cousin, second cousin, third cousin, hakuna. Hawa wote ni si maharimu zako, ni maajinabii. Hatuwazungumzii katika hukumu hii. Mama ni aliyekuzaa peke yake au aliyemzaa mamako. Mama ni kila alokuzaa wewe au aliyemzaa alokuzaa wewe. Mamake mamangu ni mamangu, mamake babangu ni mamangu. Au ukhti, sister yako ni yupi? Ni yule ulozaliwa wewe na yeye, ima baba mmoja au mama mmoja, au baba mmoja peke yake au mama mmoja peke yake, au wewe na yeye mumenyonya pamoja, au yeye aliwahi kunyonya kwa mamako, au wewe umewahi kunyonya kwa mamake. Huyo aitwa ni sister yako kwa kunyonya. Mwanamke yoyote aliyenyonya kwa mamako au wewe ukanyonya kwa mamake, huyo ni sister yako. Huyo ndiye twamzungumzia hapa. Vipi wafaa kukaa mbele yake? Mwanamume anapokuwa ndani ya swala au mbele ya wanaume wenzake au kwenye wanawake ambao kwamba wanawake kama wale hawafai huyu mwanamume kuwaoa, ma baina surra wa rukba, ni lazima jistiri baina ya kitovu na magoti. Kifua kikiwa wazi si haramu, lakini si murua kukaa mbele ya sista zako kifua wazi. Kama yeye mwanamke haipendezi akae mbele ya brother zake nyele wazi, kifua wazi. Na sisi generation yetu tulizoea hata sister zetu mbele yetu wanajitanda, hawakai tu free of charge. Sasa wewe mwanamume waruhusiwa kisharia ukiwa mbele ya wanaume wenzako au ukiwa ndani ya swala au ukawa mbele ya wanawake ambao kwamba wote hawafai kuolewa na wewe kisharia, hawafai kuolewa na wewe kisharia, sio mila wala dasturi. Ni lazima ustiri ma baina surra wa rukba, kitovu mpaka magoti haifai kuwa wazi. Lakini utakuta kuna wavulana hukaa mbele za mama zao mapaja wazi. Hawa ni hawana heshima, wala hana adabu, wala hana murua. Na alokosa adabu wa kwanza ni wazazi wao.
Haitakiwi umkubalie mtoto wako akujie mapaja wazi, haifai, haifai kisharia, ni makosa. Hata mbele ya mamako kukaa mapaja wazi haifai, au mbele za wanaume wenzako. Natakiwa tujistiri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, ghatti fakhidhak, finika paja lako, fa innal fakhidha aura, paja ni tupu. Chekei tu na la upepo mbele ya wenzako mapaja wazi, haitakiwi. Kwa hiyo lao mtu ataswali amefunga kikoi hapa kwenye kitovu, swala itaswihi. Lakini hii ni masala ya kuswihi. Lakini je, ni hishma? Ndugu yangu, hebu nisikilize kwa makini. Ndiyo wewe utakwenda kuswali umefunga kikoi kwenye kifua au kwenye tumbo, swala itaswihi. Lakini hebu kuwa mkweli, lao amekuja mheshimiwa kwako, utamtokea na kikoi bila fulana? Utakwenda kusimama mbele yake bila fulana, kifua wazi? Amekuja mtu unayemheshimu, amfaiz, waweza? Sasa kwa nini mbele ya Mungu uweze? Au Mungu kwako si mheshimiwa? Wajua, usiangalie masala yafaa au haifai. Nimekwambia yafaa na yasihi swala ikiwa utakuwa umejistiri, lakini hebu jiangalie wewe, kwa nini kwa Mwenyezi Mungu uende hivyo, kwa kiumbe huwezi kwenda hivyo? Nilikitoa hichi kisa na bilmunasaba ni mahala pake hapa. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, ilikuwa akitaka kwenda kuswali yuwaoga freshi, alafu yuwavaa mpaka sengine mkewe yuwafanya wasiwasi, wenda wapi leo wewe, mbona unjitolea hivyo? Amwambia hujui Mwenyezi Mungu atuambia tuvaeni lile pambo lenu wakati kila mkaenda msikitini. Mimi naenda kwa Mungu, napenda nikaenda kwa Mwenyezi Mungu nijipambe. Sasa kisa chenyewe, baba mmoja alikuwa ni fundi gereji, lakini huyu baba alikuwa na hikma kama mababa wengine. Siku zote ikifika adhuhuri, yule baba kabla adhuhuri ni saa ngapi? Mathalan 6:30. Saa 6 yule baba huingia chooni akaoga vizuri, akajisafisha, akavaa vizuri kwenda msikitini. Humwambia na mtoto wake, mwanangu, nenda kaoge ujitayarishe twende msikitini. Ah baba, ya nini bwana? Kwani hizi nguo zina najisi? Kwani mimi nina najisi? Toa hizo harufu za oil na magrisi, twende tu msikitini na nguo nzuri na nguo za pendeza. Yule mtoto siku zote mwambia, kwani Mwenyezi Mungu huangalia nguo? Mwenyezi Mungu hutazama nini? Moyo. Basi yule baba hamlazimishi, lakini kila siku daida na tuhu, yani wimbo wake, mwanangu, haya kajitayarishe, mimi naenda kuoga na wewe jitayarishe twende msikitini. Yule mtoto hutawadha tu akatoka na magwanda yake. Wajua magwanda yale maoverall yake yote grisi, yote oil, yote sijui mafuta gani, nuka patrol, yani amemixi harufu za gereji. Ya msikitini na magrisi grisi yake yale. Siku hiyo wako msikitini, wakimaliza yule baba akamwambia mwanawe, mtoto wangu nisamehe, nimesahau, leo tumealikwa chakula cha mchana kwa nani? Kwa gavana. Ah baba, hukunambia basi nitakwenda vipi namna hii? Mi nguo zote hizi zina grisi, nguo zote zina oil, mi nanuka harufu ya gereji, nitakwenda vipi kwa gavana? Yule mtoto, yule baba akamwambia, la, hatukualikwa kwenda kupigwa picha, tumealikwa kufanya nini? Kula. Akamwambia, lakini nguo zio, angalia nguo gani hizi? Akamwambia, kwani zitakazokula ni nguo? Si lilalo ni nini? Tumbo. Ah baba, lakini haipendezi. Hata kama kweli unaokula ni mdomo na tumbo, lakini nguo hizi. Akamwambia, mwanangu, hata kama Mungu huangalia moyo, lakini we huoni haya kwa gavana huwezi kwenda na nguo hizo, kwa Mungu waweza kwenda na nguo hizo?
Kuanzia siku hiyo yule mtoto hakuvaa tena msikitini overall lake. Sijakwambia wala sijapijiliza watu fulani kuambia ukitaka kuja hapa toka kazini na zako mshomoroni ukaoge uye utakosa swala. Lakini tu unapopata nafasi ya kuvaa vizuri kwenda msikitini usiache. Naelewa hili la kuvaa vizuri kwa ajili ya swala ni moja katika kuitukuza shiaru din, tangafu ya dini. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Saa ingine dini haipimwi kwa wewe waswali au wafunga, lakini yapimwa wewe itukuza kiasi gani ile dini, ina priority gani katika imani yako, waipa kipawa mbele kiasi gani. Lakini muhimu kuswali, muhimu kufunga, la, ina mapambo yake yale dini, usiyadharau. Kwa nini ukialikwa harusi uende hivi hivi? Sema bwana, leo umealikwa harusi. Wewe angalia siku ukiwa na harusi tu hapa msikitini. Tatizo kwamba mara nyingi hakuna harusi za mtana msikitini. Harusi za mtana siku zote huwa ni holi, lakini haifanywi msikitini. Lakini ingekuwa kuna harusi msikitini pia ungeona siku hiyo kila mmoja amekuja na kanzu yake fresh, au amekuja na hata kama ni mafulana fresh. Lakini kuswali kilalo. Basi wengine masikitiko hata Ijumaa, basi angalau Ijumaa tu basi tuvaeni vizuri. We angalia wale wa Sabato waendao kanisani siku ya Jumamosi wanavovaa. Angalia wale waendao kanisani Jumapili, wao na vijana vyao utaona wamevaa, utafikiri ni Idi. Nguo mpya wenyewe waendao zao kanisani. Na wao waendao kwa Yesu, wewe waendao kwa Mungu waswa, shindwa na wao. Wao waendao kwa Baba, wewe waendao kwa Mola alomuumba baba na mama. Kwa hiyo kuna maelezo ni kusihi, lakini kuna maelezo ni adabu na pambo. Kwa hiyo mtu akiswali na kuvaa kikoi kuanzia kwenye kitovu mpaka magoti, tutamwambia swala yake imesihi, lakini tunga na heshima. Ikiwa wewe mbele ya mzazi huwezi kusimama hivyo, mbele ya mkweo huwezi kusimama hivyo. Lau uko sitting room na mke wako umekaa na kikoi tu, akaja mkweo, baba wa mke wako, utamwambia samahani baba mkwe, au samahani ammi, ngojea kidogo uingie ndani uvae fulana. Kwani ukikaa naye nini? Lakini waona haipendezi, si heshima, nitakuwa sija muheshimu nikikaa kifua wazi. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji tumuheshimu zaidi ya Allah Jalla Jalalu? Mwenyezi Mungu atatupa heshima. Mwenyezi Mungu atatutambulisha umuhimu wa kutukuza hizi tangafu za dini. Wakati wewe unasimama kuswali, kitu cha kwanza chatakiwa kije katika fikra yako, si kwa mimi nenda kuswali, mimi nenda kusimama mbele ya nani? Allah Jalla Jalalu. Ikija katika fikra zako na mawazo yako kwamba mimi nenda kusimama mbele ya Allah, natakiwa nisimame vipi? Natakiwa nisimame na hali gani? Utajiangalia, je, mimi astahiki kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hali kama hii? Huna, umesamehewa. Ni uzito. Ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min harajin, Mungu hajaijalia hii dini na uzito. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah.